Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa na nzuri na kwa haraka ili kuhakikisha Watanzania anaowaongoza wanayafikia yale maendeleo katika ngazi za kaya zao. Sisi wakati mwingi tunajua sana kulalamika bila kujiuliza maswali machache. Kwa mfano, nafahamu ninyi wananchi na hasa vikundi kadhaa vimelalamika sana kwamba mkopo unachelewa, mkopo unachelewa, mkopo unachelewa, vingi sana. Lakini hamjajiuliza swali kwamba kama unachelewa mkopo huu wa serikali, kwa nini hamkukimbilia benki kwenda kuichukua pesa kwa haraka? Mmelalamika kwamba mkopo huu unachelewa sana, kwa nini hamkukimbilia kwenye vikundi vya SACCOS kwenda kubeba mikopo ambavyo viko karibu na ninyi wenyewe mnakoishi? Maana yake ukweli ni kwamba mikopo ya awali iliyotolewa serikali imeshaibiwa sana. Mikopo imekwenda kwa watu wasio sahihi. Mikopo imekwenda kwa watu ambao hawajui kujishughulisha katika kazi. Mikopo imekwenda kwa watu ambao walidhani wamepewa kwa hisani. Mwisho wa siku taifa limejikuta linatumia pesa kwa watu ambao wao hawako serious na pesa walizozichukua kutoka serikalini. Kilichofanyika sasa ni umakini tena wa namna ya kuwapata wakopaji wapya. Kwa jambo la kwanza, ndugu zangu, vikundi vyote mlioko hapa, kila jambo linapochelewa likuongezee wewe umakini zaidi wa kutambua kuwa hii ni fedha ya watu. Hapa tuna bilioni 5 na milioni 500 zinatakiwa zikopeshwe. Bilioni 5, ndugu zangu, akina mama na akina baba na watu wenye ulemavu mlioko hapa, zinatosha kujenga barabara ya kilomita karibu 300 300 kwa kilomita moja, kilomita moja milioni labda 300. Kilomita zaidi ya 15 zingeweza kwenda kwenye barabara zikajenga, ili Watanzania wote kwa ujumla wanufaike. Lakini Mheshimiwa Rais akasema barabara nafahamu tutaendelea kujenga, lakini na makundi haya maalum nayo yanahitaji mkopo ili yaweze kubadilisha hadhi ya maisha yao. Kwa hiyo msiwe ni watu wa lawama, bali tumieni changamoto kuigeuza kwa fursa ili muweze kusonga mbele. Na tuende tukafanye kazi za kiuchumi. Nawaomba sana ndugu zangu, tusifanye mizaha na hii mikopo tunayoipata leo ya bilioni 5.5. Kuna Watanzania wenzetu wanaitamani sana, na nyinyi ni mashahidi. Leo ukienda benki hata milioni 1 tu kuipata, leta hiki, leta hiki, leta hiki, njoo pima kimo, tumeona wewe mfupi mno, nenda tena karefuke, njoo tena huku, njoo huku, tumeona mwembamba mno, hela yetu itakushinda, nenda kaongeze kilo, rudi tena. Jamani, uongo kweli? Mambo kibao. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan anasema chukueni hii mikopo na mkawe na nidhamu ya kuitumia ili irejeshwe tena. Rais Samia oye!